Hiyo time sikuwa na do. So msee akaniambia nitakusaidia. Kafika mahali tukapiga piga tu mastori nini, tukashikana shikana tukameet. Sasa ikafika mahali ananiambia unajua kufika wanakuwaga na kanisa ingine bigi. Mimi sikuwa najua na hii hadi huyo sugar mummy ndo alinileta huko akanipigisha matembezi huku huku na huku, akanibaia makladi.
Elewa wanangu nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia. Nahisi kama na familia nzuri ambayo inanipenda sana. Unajua mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye nafaa tupige story moja mbili tatu na yeye. Ni mshikaji ambaye nataka ajiintroduce, alafu umjue ni nani na ujue anafanya kazi gani, angalau tusonge mbele zaidi. Mambo vipi brother man, brother man?
Niko fiti buda jo.
Uko guda guda?
Niko bie kabisa jo.
Uko fresh barida? Ni vizuri. Hebu tuambie we ni nani na umetokea sehemu gani, kitu gani ambacho labda unafanya, at least watu wakujue zaidi.
Ya jina unaweza niita Crystal Cartel, mimi ni msanii. Sahii nakaa na hii ba home ni Western. So unaweza guess nakula food gani?
Yes. Sembe mzee, sembe. Ukizungumzia food mazee najua sembe, alafu na hingo.
Eh, jo.
Ama ni aje brother man?
Buda, ingoho.
Anyway, hebu tuambie wewe umesema ni msanii na ulianza lini na mambo ya usanii?
Kuandika ngoma nilianza
Yeah, utabidi uangalie kamera.
yeah, kuandika ngoma nilianza 2019. Yeah, ba kuanza kuingia studio niliingia 2020 I think. Yeah, 2020. Yeah, sahii jana ndo nasonga songa jo, kuna ma challenges kibao. Ba sahii bado napiga step moja mbili tatu hivi, but naweza sema sahii up to kwenye nimefika si kwenye nilikuwa last time. At least nime make move. Yeah.
Okay, so bro umezungumzia wewe ni msanii na ulijuaje labda una talanta? Because hiyo si kitu ambacho unaamka leo unajua nina talanta. So ulijuaje labda una talanta?
Manze, unajua kwanza mimi sahi mi rapper by the way, but nikianza nilianza ya reggae. Yeah, mi nilikuwa napenda reggae juu ya content ya hiyo ngoma, so nikapata sahi. Unajua nilianza kuimba juu ya challenges za maisha. Kitu napitia inakupea psyche fulani. Nilikuwa nataka ifika time fulani Mungu akijalia, kuna msee anaweza niona aseme huyu msee alitoka hivi, alitoka hapa hivi, pia mimi naweza fanya venye huyu jamaa alifanya nifike kwenye yako saa hii. So that's why nasema acha nipige ngoma juu nilikuwa footballer, nilikuwa napenda piga nini football, lakini sasa hii unajua football haiwezi kumarket kama ngoma, ni juu ngoma iko na advantage juu one, unaweza ji-express mwenyewe, uongee na wasee, hadi msee mwenye angesikia hiyo information ataisikia sasa through wewe kwa msanii, hata si lazima uko na papers. Yeah.
Hebu tupigie kionjo kidogo angalau tusikie kama ni msanii hatari ama ndo hivyo anaboronga boronga.
Ah, jo, kama ni freestyle manze tunaweza piga tu yani jo.
Piga piga.
Yo, born as a star, working really hard 'cause I gotta keep it going. Mafala wakiwonder hii ni nini I be doing. I tell them get the life, I be doing what I have to. Niggas order me, yeah, 'cause I came through them. I don't wanna care. I pull up in the city, this nigga scared. Marapa ni wamama wamejaa naombea. Wivu na wachomo wanazidi kuzembea. Nikipiga tu yole wako loko kutembea. Cartel na enea, gotta keep it going, juu sitaki kulegea. Gotta kapo haters mnazidi wakemea. Mama tumisana gotta pigo fa. Shit.
Bro, marapa ni wa mama, wewe unazidi kufanya nini aise?
Nazidi kuenea.
Man, unawasha yani kindukulu kindukulu.
Eh, jo kinduku lazima tuwashe bana.
Oh, ndio vizuri bana. Unajua nafanya nimesikia mistari hatari marapa sijui ni marapa marapa ni wa mama.
Ni wamama. Marapa ni wamama wamejaa na umbea. Wivu na wachoma wanazidi kuzembea. Nikipiga tu wayole wako loko kutembea.
Oh.
Cartel na enea.
Man, hatari hiyo. So unajua labda umefanya, tuseme umefanya songs kama ngapi hivi labda?
Sasa hii naweza sema ndo nataka kuingia kwa kukuwa professional rapper, but sasa hii nilifanya ngoma moja na maboys wangu wawili, Try na Grief. So hiyo bado ndiko YouTube, hiyo ndo naweza sema ni ngoma naweza present mahali. But sasa hii niko na ngoma kibao kadhaa. Siwezi mention juu sijazitoa yani. So nangoja nipige video alafu ndo nizitoe wasee wachangamkie. Ngoma hatari buda. Eh.
Okay, so bro, kando na kuwa msanii labda ni kitu gani ambacho labda unafanya?
Nimefanya vitu mob buda kufika hapa hivi. Sasa hii niko na miaka mob. Nimefanya vitu mingi sana. Sasa hii nafanya mjei. Wasee huogopaga kusema mimi nafanya mjengo sijui. Nafanya mjei buda, hii ndio inanilisha sasa hii. Hata hii luku ni ya mjei.
So unapambana, unapiga kazi, alafu unapata pesa kidogo, alafu unaingia studio, alafu pia unajilisha, labda una familia.
Sasa hii sina familia manze. Maybe familia yangu ni mother na bro yangu huko home, lakini sasa hii familia niko na mamazi. Eh, jo.
Haina noma. So bro, na ni vizuri zaidi, unajua ni vizuri tujue. Alafu because umesema uko single, labda kuna yule mshikaji ambaye labda ukimwangalia unasema we, huyu mwanadada nikimpata tu nitaishi naye kabisa.
Ah, sahi je, unajua mimi sikuwa game sana madem kwanza. But sahi Mungu alini bless, niko na mama moja msupu. Hata nakaa naye sahi.
So umesema una mpenzi bro?
Nikwambia buda niko na mama, niko na mama yani.
Oh.
Niko na mama buda.
Okay, so bro nikuulizie, ni kitu gani ambacho labda ushaifanya mpaka uka feel like hii kitu ambacho nimefanya for real kitaweza niharibia maisha, ama hii kitu ambacho nimefanya sio kizuri, hadi uka regret yani?
Hezo, unakumbuka 2020 time hiyo calamity ilikuja Kenya?
Corona.
Jo. So hiyo time ilikuwa place ingine yani, unajua nimegrow na mzee mmoja, sasa life ni ngumu. So unapata unafika place fulani unajichallenge juu lazima umake it man, lazima tu umake it. So ilifika mahali nikakuwa tempted juu naona nasikia stories za Illuminati nini, unaweza ingia upate do mbio mbio. Unajua unataka kwenda huko lakini unataka kutumia ndege na huna do ya ndege. Sasa lazima utumie the available facility. So kuna msee niliongea naye kwa simu through to social media, akasema naweza link up na Illuminati. Nilikuwa nataka kujua Illuminati by the hata sahi I think sahi singekuwa nimesimama hapa hivi, ningekuwa kwa chopa huko juu. So msee akanipiga, sikuwa najua kama ni msee real, but unajua nilikuwa na ile curiosity nataka kujoin hiyo stuff. But sasa sikuwa najua naweza ingia wapi. Though nishai try ku Google nikaona anataka registration ya thao 2 buda, hiyo time sikuwa na do. So msee akaniambia nitakusaidia. Kafika mahali tukapiga piga tu mastori nini, tukashikana shikana tukameet. Sasa ikafika mahali ananiambia unajua kufika wanakuwaga na kanisa ingine bigi. Sasa tulipofika huko huyu boy akaniambia, wasimamizi wa kanisa wakaniambiaje, kama unayo do kitu unaweza fanya peke yake ndo tukubali hapa hivi tukuregister kama member hapa hivi, lazima utoe sacrifice ya mtu. So hapo unajua ni huwezi toa tu mtu, utachukua best yako kama nikuchukue unachukua mtu wa famo, bro yako, familia buda.
Fahamu ni nini?
Unachukua bro yako ama madhako ama sister yako. Sasa mimi hapo hapo hivyo ndo nilidina, ikabidi sana nimechange mind yangu. Sikuwa nataka kuingia kwa hiyo mess juu ninge regret sana. Hata sasa bado na regret kwenda huko hivyo. Yeah, sasa ikabidi nimechange mindset yangu. So story ya Illumi hapo sikuingiaga though niliponee. Kama ingekuwa hiyo story ya kutoa mtu mimi ningeingia. Yeah.
Okay, so niyo labda ndio kitu peke yake labda kili uliwahi feel like umekosea sana.
After hapo hivyo nilichange mind, nikafikiria juu manze bado nataka do, nataka niende stu, nataka nifanye 1 2 3 hivyo uko kivyako. So nikakaa nikafikiria, hiyo time sikuwa na mama, nikafikiria nifanyaje, nikaamua tu kuna ma platform zingine za social media za zenda hapo hivyo upatane na sugar mummy. Nilikuwa na sugar mummy by the way buda. Alikuwa anatumia tumia do nini hizo stuff kufanya juu at least naweza jikeep pia juu sina job nini. So nilienda nikapata sugar mummy, tukapiga piga mashughuli kwenda huku na hivi.
Na shughuli gani bro?
Shughuli buda tu anakupigisha malaps. Hujui mtaa hadi anakuleta Nairobi. Mi sikuwa najua na hii hadi huyo sugar mummy ndo alinileta huko akanipigisha matembezi huku huku na huku, akanibaia makladi, akanipigia, akanichukulia keja. Sasa nilikuwa nakaa keja ya mabati, saa akanichukulia one bedroom, nikakaa hapo hivyo nikasikia fiti.
So umesema mambo mengi sana kuhusu huyu sugar mummy. So ilikuwaje mpaka labda mko pamoja?
Kwa sahii hatuko pamoja sahii. Yeah, hatuko pamoja sahii. Kitu ilifanya tuachane, unajua sugar mummy ni kama madhako, ni kama sister yako mbigi. So huyo mwezi enda na siwezi sema naweza marry sugar mummy. So kitu ilifanya nika change mind yangu, nilijiambia man, mi bado ni young. Hiyo sugar mummy ako na watoi, ako na famo yake huko ushago kwao. Mi bado ni young, nataka niunde familia yangu kutoka chini. So nikasema hiyo kiasi ama mob yenye nilikuwa nimekula kwake, nikaipiga stop. So nikamwacha nitafute tu msupa moja mwenye tuta grow yani tu yani pamoja tu yani. Eh.
No mama ze. Na your story is very touching na very tricky man. So sasa hivi bado uko na mama wako, mpenzi wako, so sugar mummy ulimwacha kabisa.
Ah, story ya sugar mummy sahii azizi, hiyo hata siwezi taka tena kwenda huko. Siwezi hiyo man.
Wah, so mimi nadhani story imeishia hapo na afadhali umeshare vitu vingi sana bro, umefunguka vitu vingi sana. Sikufikiria kama utafika hiyo sehemu, lakini at least maybe umefunguka vitu ambavyo labda mtu akisikia arasikia atasema we basi bado watu wanapambana. So labda bro, watu wanaweza kupata wapi na wapi na
Ukitaka kunipata ukiingia YouTube ni Crystal Cartel, Crystal Cartel. Same na Instagram, I think na Instagram na YouTube hapo ndo social media zangu, niko hapo hivyo, siko place ingine, siko FB, siko Twitter, siko unahitaji TikTok ama TikTok.
TikTok.
Ah, siko huko buda, siko huko.
Sawa, nimeshukuru sana bro kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia sana bro. Na mazee, mambo na sugar mummy, mambo na kuingia Illuminati bwana, achana kabisa brother man.
Eh, manzi, hiyo nilichorea buda, sahii kwanza mimi naendaga kanisa. Eh, naendaga kanisa.
Mazee, nimeshukuru sana kwa kupiga story na mimi bana. Tumepiga na huyu story safi tu. Pendusha cameraman. Tumepiga story safi sana na Crystal Cartel, jamaa ambaye amefunguka mambo mengi sana. Amesema alikuwa amejoin Illuminati, ndio hivyo pia akakuja akakuwa na sugar mummy, vitu ambavyo viko very funny na tricky sana but fika pale kwenye channel yake as Crystal Cartel, mazee subscribe angalau pia na yeye apande, angalau apambane na maisha yake mwenyewe. Bye bye till next time. Na nyuma ya kamera ni mtu mbali kabisa, nikikosa kumzungumzia atasema we, kwani na kinyongo na nini bwana? Ni mtu mbali kabisa anaitwa Moa Classic. Pia fika kwenye channel yake subscribe, angalau tupande sote kwa pamoja juu juu zaidi kidedea. Bye bye till next time.